Marashi unukie marashi. Naam, Kenya imeimarisha ufuatiliaji katika mipaka yake ili kuzuia kuingia kwa virusi vya Ebola. Frida.
Na katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta, lango kuu la kuingia nchini, ukaguzi umeongezwa ambapo lango nambari 16 limetengwa kama kituo cha kutenga abiria wanaowasili kutoka mataifa yenye hatari kubwa.
Katibu Mkuu wa Afya ya Umma Mary Muthoni ametuliza hofu kwa kusisitiza kwamba hakuna kisa cha Ebola ambacho kimeripotiwa humu nchini.
Nafahamishwa kwamba mwanahabari wetu Electin Odera amepika na sasa anatupakulia.
Anapakua.
Kwa kuwa visa vya Ebola vimeripotiwa katika mataifa jirani ya Uganda na DRC, Kenya imeendelea kuwa katika tahadhari ya hali ya juu na imejitolea kuhakikisha virusi hivyo hatari havivuki mipaka yake. Katika mipaka ya Kenya, hususan uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta, lango kuu la kuingia nchini, ukaguzi umeimarishwa kwa kiwango cha juu. Lango nambari 16 limetengwa kwa madhumuni ya kutenga abiria wanaotoka katika nchi zenye hatari kubwa. Malango sita ya kuwasili kimataifa sasa yako chini ya uangalizi mkali.
After disembarking from the aircraft, we pick the passenger or the patient, we take them to our clinic where they are checked. If they need a referral, then we call Kenyatta National Hospital where they are transferred.
Hapa maafisa wa afya wanasimamia kituo cha kutenga wagonjwa tayari kuchukua hatua iwapo kutatokea kisa kinachoshukiwa. Wasafiri wote wanatakiwa kujaza fomu za kujihakiki mtandaoni zikieleza historia ya safari na hali ya afya.
I want to assure Kenyans that we do not have any confirmed case in Kenya. And I want to allay any fears. Please let us remain calm. We are in control and the country is under control.
Vituo vya kutenga wagonjwa pia vimeanzishwa na visa vikubwa vitakavyopatikana vitapelekwa hospitali ya kitaifa ya Kenyatta. Hata hivyo, Wakenya bado hawajaridhishwa na mipango ya serikali ya Marekani kuanzisha kituo cha karantini cha kushughulikia wagonjwa wa Ebola katika kaunti ya Laikipia.
US itself is a superpower. It has all systems and infrastructure, and even they are afraid of the disease. Why does the Kenyan government want to risk the life of Kenyans?
Sasa huku waziri wa afya Aden Duale akitarajiwa kufika mbele ya kamati ya bunge kuhusu afya Jumatano wiki ijayo, swali linasalia, je, kuna chochote kitakachobadilika? Kumbuka, Kenya haijawahi kuripoti visa vyovyote vya Ebola tangu kujiri miaka ya 1970, lakini imesalia katika tahadhari ya juu ili kulinda mipaka yake. Electin Odera, NTV, kaunti ya Machakos.